Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Ma yuf'alu bil ghanima, yale ambayo hufanywa kwa ile ghanima. Ghanima ni ile ngawira iliyopatikana katika vita baina ya Waislamu na makafiri, mali zao zile, silaha, wanyama, kila kitu kile kinaitwa ghanima. Nasema yudfa'u min al-ghanima as-salabu, hutolewa katika ghanima, katika ile ngawira as-salabu. As-salabu lilqatili, anapewa yule muuaji yule. As-salabu. As-salabu ni kitu gani? Huwa ma, ni kitu ambacho ma'al harbi, kilichokuwa pamoja na yule kafir harbi yule, min thiyabi, nguo zake zile alovaa yule alouawa yule kafir harbi, zile nguo zake. Wa min ranin, rani nini? Wa huwa khaf, khofu hiyo bila qadam, haina unyayo, khofu tu juu ile inavishwa juu, chini haina unyayo, khofu ndio inaitwa rani. Wa khatami, na pete kama anazo. Wa nafaqatin, na chakula. Wa janiba, janiba mnyama wa pili yule, tukadu mahu, ambaye alikuwa anaongozwa na anakokotwa, anavutwa pamoja naye, yani anaongozwa pamoja na yeye yule kafir harbi. Mtu anaenda kuenda vita anakuwa na wanyama wawili. Umesoma ile hadithi ile ya Ka'b bin Malik, anasema alijiandaa kwenda vitani na wanyama wake wawili. Ka'b bin Malik katika hadithi ya Tabuk ile, kwamba yeye na wanyama wake wawili anakwenda nao. Sasa ule mnyama mara nyingine wa pili yule anakuwa kabeba shehena zake pengine, lakini anakuwa anaye anamzuia. Sijui anapigana vipi Waarabu. Unafahamu eh? Huku upanga, huku ana chakula chake na vitu vyake. Sasa yule vitu kama hivyo alivyokuwa navyo, wa alatu harbi, na yule jamaa pengine ana panga, ana mkuki, ana mishale kaeka pale pembeni yake. Kadir'in, anataja kama guo la kivita lile la chuma lile, dir'in, guo la kivita dir'in. Wa markubin, na kipando, kipando kile kipando chake alichopanda kile. Wa alatihi, na ala ya kile kipando, ala yake kama nini? Kasardin, kama soji ile anayotandikiwa pale mtu akalikalia. Walijamin, lijam ni ile kamba inaitwa khatamu ile, katwa nayo ile kama shemere ile kamba ile ndio lijam. Hivi vitu vyote yule muuaji aliyemuua kafiri na virago vyake hivi vyote ni vyake yeye katika ugawaji wa ghanima, kwa sababu yeye ndo alomuua. Kwanza hiyo tushike vile vitu yule muuaji. Sasa wakati mwingine muuaji anaua watu wengi, sasa tegemea ikiwa kaua watu kama hivi atakuwa anatoka na faida kubwa. Yule mnyama janiba, mnyama pili alikuwa yuko pembeni na mnyama anaitwa janiba, umefahamu eh? Haya, hivi anapewa lilqatili, anapewa katili yule aliyeua. Muislamu ndo aliyeua na yule aliyeua ni kafir harbi. Vile vitu vinakuwa ni vyake huyu Muislamu aliyeua eh? Tayib, thumma yuhammasu albaqi, huo ni ugawaji wa mwanzo. Kisha kuna vitu sasa jamaa wameenda mbio, wameanza kuvitupa vitu, wanaenda mbio, au wamekuja wamezungukiwa pap, wamekuwa kati, wamesalimu amri. Sasa vile vitu vile mtu anasema thumma yuhammasu albaqi, kisha nakupigwa khumus, pigwa khumus kwa mafungu matano, albaqi kile kilichobakia baada ya kutolewa hii salam. Sawa? Anasema kwanza nambari 2, lilqatili almuradu bihi, nani almuqatil? Man rakiba ghararan minha biizalati man'ati harbiyi. Man rakiba gharara, hili neno kidogo limenitatiza, nitakuja kulitafuta tafsiri yake kwa uzuri.
Ina maana tunaikumbukia tu kama mwenye kuingia ndani ya kipando akaingia kwenda kumshambulia adui kighafla kwa njia ya kumvamia na kumuua. Kaamua yeye kuingia uwanjani kwenda kuuza nafsi yake manake. Lakini itafuta ile tafsiri yake hasa tuipate, imenisumbua kidogo, naiwacha hii. Mfano nani alqatil huyu? Anasema almuradu bi man rakiba ghararan minha, katika hivyo vita na hiyo minha dhamiri sijui izalati manaati harbin, kwa sababu ya kuondosha nguvu ya kafir harbi. Biizalati manaati harbiyin, kwa sababu ya kuondosha nguvu ya yule kafir harbi. Fil harbi, katika vita. Anapiga mfano huyo qatil huyo, kaan yaqtulahu, kama huyu muislamu huyu alqatil kamua yule kafir harbi, au yuumihi, au akamtia upofu. Ndio maana yake hiyo, kusababisha wewe ndio kama kasababisha mtu kenda kaua, au kamtia upofu, kavunja nguvu zake. Kushamtia upofu atapigana wapi mtu? Au kamtia upofu, au yaqta yadaihi, au kamkata mikono yote miwili. Shakata mikono miwili, mtu anapigana wapi? Hawezi kupigana. Au rijlaihi, au kamkata miguu yote miwili. Shakata miguu miwili, itapigana wapi? Au yadahu wa rijlahu, au kamkata mkono mmoja na mguu mmoja. Kisha kata, amekata zile nguvu, kaondosha nguvu zile kafiri. Au ya asarahu, au akamteka. Au ya asarahu, au akamteka. Hiyo ndiyo taaliki hiyo lilqatil, ndio yudfa'u min alghanima as-salabu lilqatil. Qatil huyu aliyofanya mambo kama haya, ima kwa kuondosha nguvu ile kafir harbi, kwa mfano nini, kan yaktulahu, kama kumuua au kumtia upofu, au akakata mikono yote miwili ya yule adui, au miguu yote miwili ya yule adui, au akakata mkono na mguu, au akamteka. Salab ni yake yeye huyu aliyofanya mambo haya. Tumefahamiana eh? Tayib. Fatudfau, alafu akasema thumma yukhammasu albaqi, kisha kuwa mafungu matano ile mali iliyobakia ile ya ghanima. Ai baada ikhraji almu'ani, baada kutolewa ile gharama, maana inakusanywa ile. Kuna watu wale watakao okota kusanya wale watabidi walipe, ndio maana yake, mfahamu eh? Sio basi labda kuna watu wengine waliokuwa, kwa sababu katika vita kuna watu namna nyingi, tutakuja kuona kuna watu wanapigana kwa miguu, kuna watu wanapigana juu mnyama, kuna watu wanakuwa natia hanja mtu pembeni humo asogea adui. Kuna watu baada ya vita kumalizika wao wanaokote zile, mafahamu, zile ghanima ile ngawira, basi hao wakitumika hao na wao wanapewa kitu kama tutavyoona mbele hapo. Basi baada ya ikhraji almuani itapigwa fungu tano ile ghanima baada ya kutoka salam, lakini na baada ya kutolewa muana, gharama za kutumika wale walioitumikia ile ghanima mpaka ikapatikana ikakusanywa, sawa eh? Naam. Basi fatudfa arba'atu akhmasihi, ile fungu tano sasa itatolewa fungu nne. Liman shahida alwaq'ata, kwa yule aliyoshuhudia alihudhuria vile vita kupigana. Lirajuli, yule anayepigana kwa miguu, min ahli alfardhi, katika watu waliokuwa ile jihadi imewafaradhia juu yao, maana ni fardhi juu yao. Nao wahum, nao ahli fardhi ni nani? Almuslimuna, ni Waislamu, albalighuna, waliobalighi, aluqalau, wenye akili, alahraru, waungwana, adhukuru, wanaume, minhum, katika wao. Waliopigana kwa miguu watapewa fungu moja, sawa? Naam. Fatudfau arba'atu akhmasi, ile thumma yukhammasu albaqi, kisha itapigwa fungu tano ile ghanima iliyobaki baada ya kutolewa salam na baada ya kutolewa muan, gharama zile. Fatudfau arba'atu akhmasi, katika zile khumusi, zile fungu tano itatolewa khumusu nne. Fungu nne hizi khumusu nne liman shahida alwaqata lirajuli min alfardhi wa hum muslimuna albalighuna aluqala wal ahrar wa dhukuru minhum. Hawa alipigana kwa miguu atakuwa fungu moja. Naam, adhukuru, naam. Ha? Sahamun, sio imeandikwa sahamun? Ehe, barabara. Kwa sababu nilikuwa nitafuta kwa kweli, mbona hajataja kitu gani anapewa, lakini nimetoa kwa kichwa, najua anapewa sahamu tu anapigana kwa mguu, lakini hapa imeandikwa kwangu minhum. Na yeye kwani imeandikwa nini? Sahamun. Unaona bana, Ningenyamaza kimya, ningekuwa siseme, ningekuwa barabara zaidi. Mbona ndo barabara ilivyoeleza, kwa sababu mimi najua atakuwa samu tu ndio naikumbuka inajua, lakini sasa hapa hii minhu naona si imerudi vipi dhamiri kurudishwa nyuma. Sahamun, sahamun sawa, hapa alikuwa minhum sahamun. Naam, sahamun ndio sawa bwana. Atakuwa samu wale wapigana kwa miguu wale kwenye sifa hii, hawa ndio imewalazimikia hii jihadi wao Waislamu tena waliobaleghe. Sifa ya pili aluqala, ya tatu wenye akili, alahraru sifa ya nne waungwana, adhukuru wanaume sifa ya tano hiyo. Watapewa nini? Sahmun, ndio lirajili, mfahamu eh? Sahmun ndio sahmun, sahmun utapewa sahmun. Walifarisin, na yule aliyopigana juu ya mnyama juu ya farasi yule, minhum, katika hao waliotajwa Waislamu hawa wenye sifa hizo tano hizo, thalathatu ashumin, watapewa sehemu tatu, mafungu matatu eh, sababu wapigana juu ya farasi. Wayurdhahu, na atapewa kitu kidogo. Wayurdhahu, atapewa kitu kidogo, liman laysa minhum, kwa sio katika hao, sio aliyopigana kwa miguu wala sio aliyepigana juu ya mnyama, juu ya farasi, wameshiriki nao katika vita, atapewa naye kitu kidogo. Haya, nambari moja, arradhhu lughatan. Hii arradhhu katika lugha ya Kiarabu, al-atwa'u al-qalilu, kipoa kidogo, kitu kinachotolewa kile kidogo, unafahamu eh? Wa shar'an, katika sheria, shay'un, kitu, duna sahmin, haijatimia ndani ile sahmu ambayo anapigana yule anapigana kwa miguu ile, haijatimia kiwango kama kile. Atakuwa nani? Yu'ta lirajili, hupewa yule anapigana kwa miguu, walfarisi, na alikuwa anapigana kwa farasi, mafahamu, anapewa kitu kama zaidi manake. Wayajitahidu alimamu fi qadrihi, na imamu atajitahidi juu ya kiasi cha hiyo ratku anaitoa. Utamtizama huyu alipigana kwa miguu kwa jitihada zaidi, huyu kapigana kwa farasi, kapigana kwa ushujaa zaidi, kafanya kazi kubwa zaidi, atampa kitu kidogo kumuongezea kama bahshish. Lakini wayudhahu liman laysa minhum, hupewa katika wale ambao sio katika hao, lakini katika taaliki kaeleza hivyo. Wayukhammasu khumusuha alkhamis, tumesema baada ya kutolewa salam na kutolewa muan, baada ya ile iliyotumika katika kuikusanya ile ghanima, tukasema ile ghanima iliyobaki imepigwa fungu tano, sawa. Ndani ya fungu tano nne zile, fungu moja wamepewa waliopigana kwa miguu, fungu tatu wamepewa waliopigana juu ya farasi, sawa. Imebaki moja ndani ya khumus, sawa. Imebaki fungu moja katika. Sasa hili fungu moja lilobaki, Sheikh analizungumza, wa yukhammasu khumusuha alkhamisu, na hupigwa khumus, ile khumus yake ya tano ile inakuwa fungu tano, mafahamu eh? Wa yukhammasu khumusuha alkhamisu, na ufanywa khumus, upigwa mafungu matano ile khumus yake ile ya tano, manake khumus nne zishatoka, arbaatu akhmas, sawa. Moja kapewa kupigana kwa miguu, nne tatu sio wamepewa ile kupigana kwa farasi. Takuja kueleza ndani ya sheria alafu ugawaji mwingine. Minhu sahamun lilmasalihi, katika hiyo fungu la tano limegawiwa mafungu matano. Sasa mafungu matano ndo anagawa sasa. Sahamun lilmasalihi, fungu moja kwa ajili ya maslaha ya Waislamu. Nambari mbili, ay masalihul muslimina, maslaha ya Waislamu. Kal ulamai, wanazuoni watapewa, biulumi shari, wale kwenye elimu za sheria, wal aramili, wanawake wasiokuwa na waume, wa imaratul masajidi, na zitakwenda nyingine katika kuimarisha misikiti, walhusuni, na ngome zitaka kuimarishwa, si ndio? Ile fungu moja katika ile khumsi ya tano, mafungu yake matano, fungu moja linakwenda hapo. Wasamun lidhawil qurba, fungu la pili sasa linakwenda kwa wale dhawil qurba, jamaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hum Banu Hashim wa Muttalib, Banu Hashim na Muttalib watapewa. Tutakuja kueleza ndani ya sheria inshallah. Wasahamun lilyatama, na fungu moja watapewa mayatima. Wasahamun lilmasakin, na fungu moja watapewa maskini.
La nne hilo, wasahamun, na mayatima bisharti alfaqri au almaskana. Mayatima watapewa lakini kwa sharti wawe wana sifa ya ufakiri au wana sifa ya umaskini. Anaweza kuwa mtoto yatima kumbe tajiri, kaachiwa mali nyingi na baki, apewe? Ah, hapewi. Sawa eh? Yatima huyu kwa sharti awe fakiri au maskini. Wasahamun lilmasakin, na fungu moja la maskini. Bilmaana shamil lilfuqara, na maskini inaingia kwa maana yenye kukusanya pamoja na fakiri. Tunasema mara nyingi fakiri ni yule mfano anayetaka kutumia kwa siku kiasi gani za kutosha kwa siku kidhi haja yako 10,000, lakini akawa hata 5,000 haijafika, hata 5,000 haijafika, ana 3,000, 4,000, 4,500, 5,000 haijafikia, huyu ni fakiri. Maskini naye anasema pia na mimi 10,000 inanitosha kwa haja zangu zote kwa siku, lakini akawa nazo ngapi? Zaidi ya nusu, 6, 7, 8, lakini hazitimia 10. Kwa hivyo nani uko chini zaidi? Fakiri uko chini zaidi. Sasa hii hivyo toja maskini, kwa hivyo na fakiri naye kaingia. Sawa eh? Min babi aula. Bilmaana shamili lilfuqara wa sahmun libni sabil, na fungu la tano la mwisho hilo kwa wale mtoto wa njia, yani mtu aliyokatikiwa na safari, bisharti alhaja, kwa huyo aliyokatikiwa na safari huyu kwa sharti kwamba ana haja. Wa in qadaru ala al-iqtirad, hata kama hawa ibn sabili wana uwezo wa kukopa atapewa. Mfahamu eh? Na huyo hata kama huko kwao yeye ni tajiri, lakini baada ya mambo akakatikiwa na safari, hana namna, hana uwezo, atapewa. Sawa eh? Ibn Sabili. Huo ndio ugawaji wa hii ghanima, ngawira hii. Naam. Ndani ya sherehe Said Muhammad Shati rahimahullah anasema kabla kulli shay, kabla kila kitu, anna man qatala qatilan falahu salabuhu, kwa yule aliyemuua aliyeuawa ana yeye ile salabu, wa huwa silahul qatili, silaha ya yule aliyeuawa, wa farasuhu, na farasi wake, wa darahimuhu, na dirham zake kama anazo pale. Kama mtu ana pesa nyingi ile kafaidi hapo. Allati yahmiluha mahu, ambayo anaichukua dirham kama hizo zote, mahu pamoja na yeye dirham kama hizo. Wa kullu ma lahu taalluq bihi, na kila ambacho chenye kufungamana na yeye yule aliouawa. Wa yunsabu ilayhi, na unasibishwa kwake, illa aljaniba, isipokuwa janiba. Wal janiba ni janiba hiya idha kana mahu farasun akhar, itapokuwa yeye na farasi mwingine, tabi'un lahu, ikiwa amefuatana naye. Fa in kana yuqadu mahu, ikiwa anaongozwa kwa pamoja naye yule aliouawa farasi yule, fa huwa lahu, farasi huyu janiba itakuwa ni wake yeye huyu muuaji alioua, kama tulivyosema mwanzo. Wa illa fala, ikiwa ile farasi yule iko kwingine hakuwa anafuatana naye huyo aliouawa, basi yule farasi yule haingii hapa, huyu atachukua hivi vile kwa hapa tu huyu muuaji, alompa huyo alomuua farasi wake huyu, kila kilichokamata naye, kama kuna dirhamu mle, kuna silaha, kuna nini, vyote atachukua yeye. Yule farasi wa pili alikuwa kule hajafuatana naye yule hapewi, sio wake. Japo anajulikana farasi huyu ni wa fulani, hapewi, wake ni lao. Wangekuwa ile farasi kwa pamoja naye hapa, alafu ana chakula ile farasi, vyote vingekuwa vyake huyu muuaji. Sawa? Tayib. Hadithi ya Mtume sallam inasema man qatala qatilan falahu salabuhu, aliyemuua qatil yule aliyouawa salabu ni yake. Hadha hadithu, hii ni hadithi. Riwaya taqul, riwaya hii inasema inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara munadi yunadi, Mtume sallam alimwamrisha mwenye kutangaza atangaze, man qatala qatilan falahu salabuhu. Mtu katubu aseme maneno haya, yoyote aliyemuua aliyeuawa, salabu yake ile mali yake yule aliyouawa, salabu ile ni yake yeye yule aliyeua, haki yake. Wa riwayatun ukhra, na riwaya nyingine, yansibuhu baadhi ulamai li Abi Bakri radhiyallahu anhu, baadhi wanazuoni rahimahumullah wanainasibisha kwa Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu fi qadiyati Abi Qatada, katika kadhia ya huyu Abi Qatada radhiyallahu anhu. Qalaha, kadhia hiyo amesema Sayyidina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, Abu Bakar bihadrati nabii sallallahu alaihi wasallam, alisema mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abubakar, wa aqarrahu alaiha, Mtume salama akamthibitishia Sayyidina Abubakar alaiha juu ya hiyo kadhia. Fasara hadithan, ikawa ni hadithi. Sababu lianna alhaditha, kwa kuwa hadithi ma udhifa ila nabii sallam, ni ile ambayo inategemezwa kwa Mtume sallam, qaulan, kauli, au filan, au kitendo, Au wasfan, au sifa, au taqriran, au taqrir. Kama hii takriri, jambo limefanyika mbele yake, kauli imefanyika, kanyamaza kimya. Kwa hivyo imethibiti kwamba ni hadithi, na Mtume kakubali maneno aliyosema Sayyidina Abubakar Siddiq. Wa qadhiyatu Abi Qatada, na hii qadhiya huyu Abi Qatada radhiallahu anhu, annahu qatala kafiran, amemua kafiri mmoja, fi ihda almaarik, moja katika vita alopigana. Fajaa muslimun, akaja muislamu, yunaziu, anaanza kukhtalifiana naye huyu Abi Qatada, fi salabil qatili, katika ile salabi yule katili aliuawa. Yule muislamu mwingine kaja anasema hii yangu mimi ndo nilomuua, na Abi Qatada yeye ndo alimuua yule. Sawa. Wakaannahu adhara sayfu, kama kwamba jamaa akatoa upanga wake kadhihirisha. Fajaa Abu Bakar, akaja Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqala lahu, akamwambia hadha asadu min asadi almuslimin, huyu Abi Qatada ni simba miongoni mwa simba wa Waislamu. Qatala qatilan wa man qatala qatilan falahu salabuhu. Haya ndio maana anasema Sayyidina Abubakar Siddiq, anamwambia Mtume sallam, huyu Abu Qatada huyu asadu min asadi muslimin, ni simba miongoni mwa simba wa Waislamu, amemuua katil, yule aliouawa, na aliyemuua katili alioua yule aliouawa, falahu salabu, salabu ni yake ile mnyama yule na vitu kufungamana yule mnyama vyake huyu aliyeua, haki yake. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qatala qatilan falahu salabuhu, kama kati ya taukidi, mwenye kuua aliouawa ni yake yeye ile salabu yake alioua. Wa riwayatu alula, na riwaya ya kwanza, lam tushir ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu talaffadha bihi, haijaashiria kwamba mtume kwa Mtume sana kwamba ametamka, wa inama aqarrahu, hakika si nyingine yeye amethibitisha tu hayo aliyosema Sayyidina Abubakar. Wama aqarrahu ghairu, na ile ambalo amethibitisha mtu mwingine alai kwa Mtume sallam, fa hadithun, fa huwa hadithu, nayo inakuwa ni hadithi hiyo. Wa lafdhu man qatala qatila, na ili tamko la yule ambaye amemuua mwenye kuuawa, kaifa yaqtuluhu wa huwa qatil. Sikiliza msemo, man qatala qatilan, qatila ni mtu kishauawa. Sasa unasema man qatala qatilan, mwenye kumuua aliyouawa. Unaweza kukamatana kimaneno, wewe mbona unasema mtu kishauawa, unasema aliomuua aliouawa. Tuko pamoja? Anasema wa lafdhu man qatala qatilan, na hii tamko la yule ambaye aliua aliuawa, kaifa yaqtuluhu wa huwa qatil, vipi anamuua na mtu mwenyewe kishakuwa katili, kishakuwa mwenye kuuawa? Sawa. Sema qalu, wamesema yani anakusudia biitibari ma yaulu ilayhi, kwa kuzingatia kile ambacho kinapelekea kwamba ule ni mwenye kuuawa. Vipi? Mithlu qawlihi ta'ala, mfano wa neno lake Mwenyezi Mungu mtukufu, inni ara a'siru khamra. Wale jamaa wawili wale, mmoja anamwambia Nabii Yusuf hapo kwa jela, mimi naota naona maki katika ndoto yangu naota nini? Ni kwamba mimi nakamua tembo, na kama tembo na nikamua tembo. Tembo linakamuliwa, tembo likamuliwa, kinachokamuliwa ni zile zabibu. Tembo lishakuwa zamani asiri, sawa. Kaifa yasiru khamra, vipi huyu anakama anakamua khamr, wakad asbahat ma'suratan, lishakuwa ishakamuliwa, ishakuwa ni juisi, ishakamuliwa. Ndimu, ati ndimu zile zabibu zilishakamwa, zilishafinywa, shatolewa ile khamri. Vipi tena unasema ndio, yani yasiru inaban fayasiru khamran, anakamua hizi zabibu mbichi kisha ndio zinakuwa hiyo khamr. Ndio maana yake hadha min anwa'i majaz. Maneno ukisikia hivi ujue ni majazi haya, sio hakika. Sasa waliosoma lugha tafahamu hapa ni hivi, kama kusema jidaran yuridu an yanqadha, ukuta unataka kuanguka, ukuta unataka, ukuta hauna kitu khiari kutaka. Haya, hivyo haya maneno ni majazi. Kulna, tumesema inna almala alladhi yaghnimu almuslimuna min alkuffari yukhammasu baada ikhraji almu'ani. Tumesema mali, hakika mali ambayo wanaighanimu Waislamu wanaipata ngawira kutoka kwa makafiri hupigwa fungu tano baada ya kutolewa masarifa, kutolewa ile masurufu allati talzamu minhu, ila lazim na mali kama hiyo. Wa yadafu alujra, kutolewa ujira liman jamaa alghanaima, mfahamu kwa wale waliokusanya ile ghanima. Wa inshina, na tukitaka kulna tutasema hivi Yuqsamu 25 juz'an, ile ghanima hugaiwa mafungu 25. Kitaka utapiga hesabu kama hivi. 20 juz'an lilmuqatilina, mafungu 20 yale unapewa wale waliopigana, wal khamsatu alajza ambayo ndio ile khumus ile inagengwa nani? Albaqi aliyobakia lilkhamsati alladhina dhakarahumullahu fi kitabi alaziz, wanapewa wale watu wa aina tano aliowataja Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake kitukufu, fi qawli wa alamu, najueni, annama hakika si nyingine, ghanimtum, ile ambacho je mmekighanimu, min shay'in, kutokana na chochote, fa anna lillahi khumusa, Mwenyezi Mungu ana khumusi yake, walirasuli, na mtume, walidhil qurba, khumusi ya pili, waliyatama ya tatu, walmasakina ya nne, wabni sabili ya tano. Walmuqatiluna yakhtalifuna minhum, na wenye kupigana wanakhtalifiana katika wao. Minhum, katika wao, man yuqatilu rajilan, kuna anayepigana kwa miguu, ay mashian ala rijlihi, anakwenda kwa miguu. Wa hadha lahu sahmun, huyo anakuwa sahmu. Wa minhum, na katika wao, man yuqatilu ala farasin, kuna anayepigana kwa juu ya farasi. Wa hadha lahu thalathatu ashumin, huyo anapewa mafungu matatu, sehemu tatu. Lianna juhuda alfarisi, kwa sababu jitihada na juhuda inayochukua huyo aliyokuwa ya farasi, ala alfarasi, juu ya farasi, akthar, inakuwa zaidi kwa zaidi. Haya, maneno mengine naruka. Alafu kasema wa yushtaratu fi almuqatili alladhi yuqsamu lahu min alghanima an yakuna musliman, awe muislamu, awe balighi, mwenye akili, mungwana, mwanamme. Wayurdhahu liman laysa kadhalika, na atapewa kile ata alqalili, kile kitu kidogo asiokuwa katika hao. Mithlu sabi, pengine watoto wadogo wanakuwa wapo katika vita, atapewa nao kitu kidogo. Walmar'ati, kama kuna mwanamke naye atapewa. Walabdu, kama kuna mtumwa kachukuliwa vitani naye atapewa kitu kidogo. Na mtumwa amiliki kitu, akishakupewa tu atachukua bwana wake. Sawa, bwana wake kashiriki vitani au bwana wake kwa nyumbani, sawa. Walmajnun, na mwendawazimu atapewa. Mwendawazimu kaingia vitani, mwendawazimu anaweza kwa kabla mwingine vitani anaweza kaingia akafanya vitu vya ajabu ajabu. Ufahamu? Anaweza akachukuliwa akababesha watu. Si huu mchezo unasema huu wa Kituruki huu unazungumza kuhusu habari ya dola Uthmania Ertugrul. Kuna mtu mmoja alifanya kichaa, umefahamu? Alifanya kichaa sasa akionekana na wale maadui wale, asema huyu kichaa. Kumbe hatari kweli kweli. Jifanya kichaa kweli kweli, anatembea na gongo na ile gongo lake ndio inaleta madhara makubwa. Unafahamu? Ajifanya kichaa lakini akili zake. Haya. Kwa hivyo na kichaa wakati mwingine anaweza akafanya mambo ya maajabu maajabu, hata kama kupigana anaweza akasema maneno ya maana. Mtume sana anasema khudhul hikmata min afwahil majanin, chukueni hikma katika midomo ya wenda wazimu. Si kama yote itakuwa kichaa, anaweza kusema maneno ya hikma wakati mwingine. Ndio Mtume anasema khudhul hikmata min afwahil majanin, chukueni hikma katika midomo ya hao wenda wazimu. Anaweza kusema maneno ajabu ajabu wakati mwingine. Haya, almajnun idha qatalu, wakipigana wakienda wakapigana, basi watapewa nao. Wadhimmi idha kharaja biidhni imam, na dhimmi pia huko nyuma tumesema huyu kafiri dhimmi anatoa jizya, sio anakaa katika miji ya Uislamu. Sasa inaweza katokea vita baina ya Waislamu na makafiri, na huyu dhimmi akaa pamoja na Waislamu katika kutoa msaada. Sasa huyu akiingia atapewa naye kitu. Tunasema wadhimmi idha kharaja biidhni imam yurdakhu lahu, akitoka kwa idhni ya imamu, imamu katoa idhni, huyu acha ende, atapewa. Waradhku miqdaru aqall min asam, na hii radhku al-ata al-qalil, hichi kipawa kidogo kidogo atapewa mtu chini ya ile sahamu ambaye anayepigana yule anayepigana kwa miguu, haitofikia kiwango kile anachopewa yule anayepigana kwa miguu, chini yake. Waqad yaqulu qailu ba'd an-nisa'i, waqad yaqulu qail, na huenda akasema mwenye kusema baadhi nisai, baadhi ya wanawake, walmurahiqina, na wale wanaokurubia kutaka kubaleghe wale, qad yuqatiluna ahsana min ba'dhi rijal, wakati mwingine wanaweza kupigana kuliko wanaume. Almurahiki mwanamke anakurubia kutaka kubaleghe, kama mwanamume amrad anakurubia kutaka kubaleghe. Mfahamu? Basi Sasa mtu anaweza kusema wanawake wakati mwingine pigana vita vikali. Tumesoma nyuma kule kuna wanawake walikuwa wapigana vita kwa nyuma, mashujaa. Hata huu mchezo unasema kuna wanawake wapigana vita kweli kweli, pigana ukapanga sasa kwa kitupi. Anasema basi anaweza kusema mtu kwamba baadhi ya wanawake na wa murahikina, wanawake wanakuja kubalege, huenda wakawa wanapigana vizuri kuliko wanaume. Vipi sasa katika hii kupua kitu ala ata qalili hii? Anasema fa hadha shadh wa laysa hukman aman. Hii ni shadhi tu basi, kutokea tu dhaifu. Inaweza akatokea mwanamke akawa, lakini sasa sio kwamba ndio naye apewe, kwa sababu yeye si lazima. Sharti lazima ni wale watu watano: Muislamu aliyebaleghe, mwenye akili, alikuwa muungwana, mwanamume. Alafu akasema kana baadhi salaf, walikuwa baadhi ya salaf rahimahumullah, idha jahada fi sabilillahi, anapopiga jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, tanazala an nasibihi min alghanima, anajishusha katika ile fungu lake la ghanima ikitolewa, anasema amestaki, anakataa ngawira. Wal fai, na fai ile iliyopatikana bila vita. Fai inakuja mbele, itaelezwa inshallah taala. Fai inapatikana bila watu kupigana, kama ile ilitokea katika vita vya Khaibar. Wa yuridu an yakuna jihadahu khalisan liwajhi llahi jalla wa ala. Ana hii kukataa kuchukua ghanima, anafanya hivyo kwa sababu ya nini? Hali ya kumtakasia Mwenyezi Mungu jihadi yake ile jalla ala, la min ajli ghanima, sio kama mapigano kwa ajili ya ikipatikana ghanima na yeye achukue. Wa rabbuna subhanahu wa ta'ala aqaba almuslimina fi ghazwati Uhud, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwalaumu Waislamu katika vita vya Uhud bisababi khuruji rumati min aljabali lilghanima, kwa sababu kutoka wale waliopewa wale wenye kurusha mishale walioambiwa wakae jabali la Uhud, watu 50 wale waliokuwa na chini ya uongozi wa Abdullah bin nani yule atajwa mbele, Abdullah bin Jubair, kwa chini ya uongozi wa Abdullah bin Jubair, watu 50 wale Mtume sala aliwaambia wakae jabali la Uhud, ambia nyewe kaeni hapo hapo, sawa sawa, tumeshinda au tumeshindwa, msiondoke, kaeni hapo hapo. Hizo maneno hayo, msiondoke, kaeni hapo hapo, sawa tumeshinda au tumeshindwa, msije mkaondoka. Wao wana mishale wao, watu 50 hao. Haya, vita vikenda wakapata ushindi Waislamu, wakawa wanakimbiza maadui zao na kwenda huko wanatupa mali. Wale walikuwa juu kule wakaona Waislamu tunashinda sisi, na wale maadui wanafukuzwa wanakimbia, na hizo ghanima wanazipukutisha, wanatupa ili wasijakashikwa watu waanze kuvamia zile ghanima. Wakaanza kubabaika kule juu, eh bwana, kuna haja gani ya kubaki? Tunashinda bwana, zama watu wanafukuzwa wale bwana. Yule mkubwa wao Abdullah bin Jubair akamwambia, sikilizeni, lakini mnakumbuka kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu atuambia sisi tukae hapa tusiondoke, sawa tumeshinda tumeshinda. Sema kweli, kasema hivyo Mtume, lakini tunashinda khai, watu wanaondoka wanafukuzwa wale kule na jamaa wanaiona ghanima, akasema haiwezekani. Wakavuja bwana katika watu 50 wakatoka 40 wakabaki 10, kama utakuja kusikia mfahamu eh? Basi Mwenyezi Mungu alilaumu hawa. Basi wa rabbuna subhanahu wa ta'ala aqaba almuslimina fi ghazwati Uhud bisababi khuruji rumati min aljabali lilghanima, kwa sababu kuikimbilia ghanima, wa mukhalafatuhum li amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kwa kukhalifu kwao amri ya mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Faqad talaba minhum athabata sawa intasaru au huzimu. Alimtume sallam anataka wabaki sawa wameshinda au wameshindwa. Wakana adadum 50 rajula, idadi yao ilikuwa watu 50. Wakana rais Abdullah bin Jubair fantasaru muslimun, waislamu wakashinda. Hata qala baadhum inni samitu khalakhila Hinda binti Utba tarun fi udhuni lamma harabat ma baqiyatu nisa lianna Quraishan kharajat bi nisaiha yadribna ala dufuf wa yunshidna nahnu banatu tariqi namshi ala namariqi in taqbalu nu'aniq au tadbaru nufariq firaqa ghaira wamiq. Kutoa mashairi hayo, taacha mashairi kama ilivyo kwenye kitabu, ili mradi yakasema maneno kama hayo. Fa ashabul jabali, wale waliokuwa kwenye jabali lile, lamma raau quraishan harabat, zama walipoona makuraishi wamekimbia, qala baadhi yao wakasema nakharuju nuqasimu fil ghanima, tutoke tena tukagawane hii ghanima ingawira hii. Fanahahum raisum Abdullah bin Jubair, Abdullah bin Jubair akakataza. Wadhakarahum, Akawatajia kalama Rasulillah sallam, maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam. Lakini 40 minhum, 40 katika wao, lam yutiu amrahu, hawakumtii amri yake. Wakharaju, wakatoka. Wabaki Abdullah bin Jubair wa ashratu nafarin, watu 11 inaonyesha watu 10 kuna 40. Alafu kwamba sema kharaju wabaki Abdullah bin Jubair wa ashratu nafarin fakat, nasema ashratu nafarin itakuwa ni watu 11, watu 10 wote walikuwa 50, 40 wametoka, baki 10. Wakana Khalid ibn al-Walid qaida harbi mahiran, wakati huo Khalid bin Walid hakuslimu, alikuwa ndio kiongozi wa vita, mapambano, alikuwa hodari. Wakana qaida Quraishi, alikuwa kiongozi wa Makureshi kabla yuslima, kabla kuslimu. Huwa yeye wa Ikrima, na Ikrima mtoto wa Abu Jahal. Alafu wakaslimu wote, Ikrima akaslimu akawa Muislamu mzuri, na Khalid akaslimu akawa Muislamu mzuri radhiallahu anhuma. Fanadhara Khalid ila aljabali, Khalid akalitizama ile jabali kule juu. Falamma raau Khalid, alipoliona limekuwa liko tupu, mina rijali, na watu hakuna watu. Sawa al-ashrata, siwa al-ashrata, siwa al-ashra, isipokuwa wale 10 wale, siwa al-ashra, isipokuwa wale watu 10 wale waliotajwa. Ada bijunudihi, akarudi na askari zake huyo Khalid bin Walid. Watasallaqa aljabala, akaliparamia lile jabali. Wakatala al-ashrata, akawaua wale watu 10 waliobakia. Waadat Quraishun, wakarejea Makureshi. Wadharabu almuslimina, maana baada kuwa wamepata nguvu wale watu kupanda juu kuwaua wale watu 10, Quraish wakapata nguvu na wale Makureshi wanafukuzwa kule, wakarudi wakapata nguvu kwa kuwa washapanda jabali wenzao. Basi waadat Quraish, wakarejea Makureshi. Wadharabu almuslimina min khalfihim, wakawapiga Islamu kwa nyuma yao. Wahajamu alaihim, na kuwashambulia. Wakutila min almuslimina nahwu 70 rajulan, kwa sababu ya kufanya machezo yao haya Waislamu kwa kukhalifu amri ya Mtume sallam, wakauawa katika Uislamu watu 70. Minhum Sayyiduna Hamza radhiyallahu anhu wardahu, Sayyidina Hamza aliuawa. Wajuriha Rasulullah sallam, pia alijeruhiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam katika vita vya Uhud. Aliumizwa hizi wajinatao zake, akatolewa meno, rubaia zake na thania akatolewa, akaumizwa kwenye magoti. Wa mahalu shahidi, haya mazungumzo haya akiwaleta Sheikh Said Muhammad Shadi anasema rahimahullah, mahali ushahidi mazungumzo yetu, ana alghanima, kwamba hii ghanima hii ngawira ardhun dunyawi, sababu tu za kidunia, kama ni biashara tu ya kidunia tu. Kad yakunu sababu albalai waliyadhu billah, wende kandi katokea balaa, tunajilinda kwa Mwenyezi Mungu na balaa kama hilo. Wasahabu alladhi lillahi wa lirrasul, katika fungu kuna fungu la Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kana li rasulillahi sallam fi hayatihi, hii wali itajwa nyuma kule katika ile aya, sio amesema wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusa wa lirrasuli. Sasa hii samu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi, hii ilikuwa fungu ile anachukua mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake, anasarifu mwenyewe namna atakavyo, akiwa nyumbani kwake, akitaka kugawa shauri la kwake. Ama leo, kwa hivyo wasamo, naam, Mtume sallam akili ilikuwa na mtume katika uhai wake, wasamu alladhi lillahi wa lirrasul, ili ilikuwa ni la mtume katika uhai wake. Ama leo, fayasrifuhu al-imamu lilmasali al-amma, hili fungu hili hayupo mtume sallam. Lao panatokea vita, fungu hili linakwenda wapi? Imamu atalisarifu kwa maslaha ya amma, ya watu wote. Wapi litumike fungu hili, atajua imamu wapi litumike, atalipanga yeye, ndo anajua maslaha ya umma. Wal masalihu al-amma, sasa nataja maslaha ya amma yalikuwa ya amma ilikuwa ni hiya kullu ma fihi maslahatu umumiyati muslimin, kila yale ambayo ndani yake kuna maslaha ya kuenea kwa Uislamu. Kalmalaji wal madarisi, ndio maandiko malaji. Sasa kutazama ile neno hili. Wal madarisi, na madarasa, na ndio malaji washaqu turqati, alio kupasua njia, kutengeneza njia kwa sababu kuna njia zikaikwa njia zitakwenda fungu kama ile tumike. Wal ulama bil ulumi shari, watakuwa ulama katika elimu za kisheria. Madaris itabidi kwenye madaris na kama zitaka kujengwa.
Wa imaratu masajidi wal jusuri, na kuimarisha misikiti kama inataka kuimarishwa, wal jusuri, na madaraja njiani, si ndio? Yanataka kuimarishwa njia zao Waislamu, taimarishwa madaraja. Wa yulhaqu bi ulama shari, na ukutanishwa na maulama wa kisheria. Kullu alimi, kila aliyekuwa mwanachuoni, biilmin, kwa elimu, yanfa'u almuslimina, inanufaisha elimu hiyo, au yeye ananufaisha Waislamu kwa elimu yake. Kal atibai, kama tabibu, yutauna, watapewa, walau mubtadiina, japo kwamba ndio wenye kuanza, walau kanu aghnia, japo kwamba ni matajiri watapewa. Wadhalika, na hilo kwa sababu gani? Tashji'an lahum, kuwashajiisha. Kumbe Uislamu unatupa morali namna hivi, vitu vipatikana vitani huko tunapewa, basi utatumika katika kufanya dawa kwa uzuri, kama wanazuoni watatumika zaidi kwa uzuri, utatoa elimu kisawasawa. Naam, tufike hapo, nataka kwenda kitimani, tutakuja kuzieleza hizi fungu nyingine inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.